Sasa ngoja nikuelekeze hapa jinsi ya kuedit, kuingizia bana kwenye posti au video yoyote ya kimichezo. Kwa hapa ngoja tuanze kwanza na post. Kwa hiyo utaingia InShot. Utaingia InShot. Utaingia InShot kama hapa hivi. Kwenye hiyo hapo InShot. Hiyo hapo. Kwa ukishaingia hapo InShot, ikifunguka hiyo. Ikifunguka utakuja kwenye hii category ya photo. Hii hapo. Hii hapo. Utaingia hapo. Hii ya katikati. Kwa ukishaingia hapo umeona mimi kuna hizi post nilikuwa naziandaa. Kwa hiyo utaenda hapo new, utagusa. Ukishagusa na kuletea kwenye picha. Kwa sasa tutaenda kuchagua picha. Kwa mfano kwa nitafute picha mchezaji ili tupate uhalisia wa kitu. Picha ya kimichezo. Picha ya kimichezo. Watu tumie hii. Tumie hii hapa. So ukishachagua picha inaleta kama hivi. Utakuja kwenye hichi ki option hapa chini. Hichi ngoja nikuoneshe. Hiki kilichoandikwa sticker. Hicho hapo, hicho. Hicho kilichoandikwa sticker hapo nadhani umekiona. Hiki. Hapo. Hapo. Kwa ukishagusa hapa kwenye sticker, utakuja tena hapa kwenye, ukishafungua hivyo itakuletea hizo sticker. Kwa hiyo utachagua hii hapa, hichi hapa. Utagusa hii sehemu hichi hapa. Ni rahisi kabisa yani, utagusa hapo. Ukishagusa hapo utakuja. Mimi hapa tayari kuna hivi vitu vingi ambavyo nimeviingiza kama sticker ambazo nitakuwa nazitumia kwenye poster. Sasa hizi na kwa mara kwanza hapa zinakuwa hazipo. Kwa hiyo zikiwa hazipo utagusa hichi kijumlisha. Hichi kijumlisha hichi. Unaona? Ukishagusa hichi kijumlisha kitakuleta kwenye gallery. Sasa kwenye gallery utaenda kutafuta ile nini niliyokutumia. Ile banner niliyokutumia. Sitakuwa tayari ipo kwenye gallery, ushai download hapo WhatsApp gallery kama hii hapo. Ukishaingia kwenye gallery utachagua banner. Banner ukishai download itaonekana kama hizo hapo hizo. Kama hii. Unaona? Kwa hapo utaigusa. Umeona? Ukishaigusa imekuja hivi. Ukishakuja hivi utakuwa unavuta. Utakuwa unavuta mishale kwenda hivi. Utashika hii sehemu hapo utaipeleka. Utaipeleka hivi, ngoja sorry. Hapo utaipeleka huku na huku utaipeleka huku. Kwa hiyo unatumia vidole viwili. Unakandamiza afu unaivuta, unaizoom hivi. Umeona? Mfano sasa hapa mimi naikandamiza na zoom hivi. Umeona? Alafu baadaye nakuja naiweka kati. Umeona? Kwa hiyo unaona naichezesha tu hivi. Hapa nimeona imezidi, naipunguza, unaiset mpaka uone imekaa at least imefit. Hivi, alafu nitaishusha labda mpaka hapa. Unaona? Hapo tayari imekaa. Umeona? Sasa hapo tena baada ya hapo tena narudi tena hapo. Narudi tena kwenye ile ile sticker, kwenye hii category ya sticker. Nagusa hapo category ya sticker, naenda kuchukua logo. Logo pia unaenda kuchukua PNG. PNG unaenda vile vile zile hatua huko PC unakuwa nimeshakutumia na hiyo PNG, unaichukua logo kama hii hapo ambayo ni PNG. Yeah, hii ni PNG kwamba haina background. Umeona? Inakaa hivyo, umeona? Kwa sasa hivi utaamua tuweke upande huu au upande huu. Ila napendelea sana kuiweka upande wa kulia logo. Hivi. Naweka hapo upande wa kulia kama hivi. Hapo umeshamaliza. Tena unarudi tena kwenye hii category tena ya sticker, kuweka logo nyingine. Nimekutumia logo zaidi ya moja. Hapo naweka logo sasa ya inayohusiana na sport. Unaona? Hapa logo inayohusiana na sport hapa sijaingiza huku. Nitagusa plus, nitaenda kutafuta logo yangu. Na Na masuala ya sports. Hii hapa nachukua soka la bongo hii hapa. Unaona, chukua hii hapa. Kwa hiyo nitaipunguza, nitakuja naiweka hapa. Unaona? Tayari hapo poster zangu imefanyaje? Imeshakaa sawa. Sasa naenda kwenye kuandika sasa hiyo subtitle, sijui title. Sasa title nakuja hapa kwenye text. Unaona? Hapo kwenye text. Ukishakuja kwenye text hapa nitaanza kuandika pengine rasmi. Ni mfano. Unaona? Ni mfano. Alafu baada ya hapo nakuja nagusa hapa. Nikishaandika title. So hii chapoteana. Ngoja tu tena tuandike amesajiliwa Simba, ngoja hii. Tia tiki. Hapo nakuja naishusha. Unaona? Hapo tayari imekaa hivyo. Kwa usha hapo tayari naenda na export. Unaona? Easy kabisa. Kwa export ni hapa. Unaona? Hapo na export.